Hello ndugu zangu wadau wa ufugaji wa samaki. Sasa leo nilipendezwa niwaonyeshe baadhi ya majani ambayo yanafaa kwenye matumizi ya chakula cha samaki, yaani mfumo wa mboga mboga. Tujitahidi kuyazingatia majani aina hii kama tunavyoweza kuyaona. Majani haya ni mazuri sana kwenye chakula cha samaki, kwa maana usitegemee tu chakula aina moja aina moja, ni vyema ukawa unawachanganyishia changanyishia. Ukiwa na majani haya ni vyema sana kulishia samaki wako, wanapenda sana. Yaani ukiwa unatupia majani haya kwenye samaki wako wanayafurahia sana. Kama mnavyoweza kuona hapa, humu nimelima zao la magimbi, lakini vile vile na majani haya yamejitokeza humu. Lakini kwa sisi huku nyanda za juu kusini tumebarikiwa sana kupata majani aina hii. Lakini kwa wale ambao hawana haya majani ni vyema akayatafuta. Kama kuna jirani yake anayo akayapanda maeneo ya bwawani kwake au shambani kwake kwa ajili ya chakula cha samaki. Lakini vile vile kwa wale wadau wa ufugaji wa nguruwe, majani haya ni mazuri sana. Nguruwe anapenda sana kula haya majani. Tuiangalie kwa umakini, ni haya. Samaki anapenda sana, nguruwe anapenda sana. Lakini bado sijafanya research kwenye issue ya kuku kama nao wanapenda, tukaweza kuangalia. Kwa maana humu yameota chini kwa chini, lakini samaki wangu hawapati shida kwenye upande wa chakula aina ya mboga mboga, kwa sababu saizi kipindi cha mvua Chinese hazilimwi sana. Kwa hiyo kupata China ni changamoto. Ukipata majani haya itapendeza sana. Tuhamasike ndugu zangu, tufuge samaki. Nitaendelea kuwaonyesha bega kwa bega ufugaji wa samaki ulivyo. Tukapanda majani haya tuweze kujipatia kipato au kitoweo kupitia vyakula asilia vya aina hii. Sijamaanisha usitumie kabisa chakula cha kiwandani. Majani haya yanakaa kwenye nafasi ya mboga mboga. Saizi Chinese hazipatikani, tutumie majani aina hii, yatatufaa sana. Asanteni sana.